We have also pushed ile sekta yetu ambayo imehangaika miaka nyingi, ile ya sukari, watu wamewekwa umaskini na kilimo ya miwa. Nilienda kule nikakuta wakora wamejazana everywhere, wajuaji, watu wameteka nyara the whole place. Hakuna kitu inaendelea, ati mtu fulani peke yake anaamua. Sasa hiyo sekta imenyoroka, you will be shocked. Hii sukari tumekuwa tukiimport for the last 40 years. This year we imported the least. Next year pengine by 2027 we will not be importing sugar to Kenya. That is the reality. Ask the sugar people. We have gone up from production of 490, 95, 495,000 metric tons. This last season tulipata 815 metric tons. My plan is that next year we must get a million tons. The following year, 1.2 million tons. Already, we have an additional 200,000 acres of land planted under sugarcane, and we have 4 new factories that we have licensed. And on top of that, zile kampuni za serikali ambazo zilikuwa zina kizungumkuti mingi, we have now finalized the leasing so that the private sector can come in. And I am very happy with the progress that has been made. Kuna viongozi ambao wanataka kuweka watu katika umaskini. Unaona mtu anaenda kupinga ati factory ya sukari should not be leased, ati iendelee vile inaendelea saa hii. Saa hizi factory hailipi mkulima, factory hailipi wafanyikazi, factory hailipi ushuru, factory inachukua miwa ya wananchi inaenda inazama nayo. How can a leader mwenye ako na akili aseme kitu kama hiyo iendelee? Really. Some leaders I don't understand. They need to be humane. How can you want people to be in poverty? Hiyo wakulima wa miwa wengi karatasi yao inaonyesha DR, yani wanadaiwa. Mtu unapeleka miwa, mwisho unaandikwa makaratasi unaambiwa wewe ndio ulipe kampuni ya miwa. Mkulima anangojea mwaka moja alipwe. Mwisho sio ati mkulima analipwa na kampuni ambaye alipeleka sukari yake. Mwisho serikali ndio inalipa wakulima, serikali ndio inalipa wafanyikazi. Serikali haikuajiri wafanyikazi, serikali haikuchukua miwa ya wakulima. What kind of nonsense is that? Na watu wanasema endelea tu namna hiyo. Hapana. Hapana. So anyway, we have completed the leasing. The farmers agree with us. The many stakeholders agree with us. Some people tu, watu wachache ambao wanataka kufanya siasa duni ambayo ya bure. But I am committed, I am determined to make sure that the factories ya sukari, the way the private sector is doing, number one, mkulima alipwe pesa yake not in 1 year, but in 1 week. Number two, wafanyikazi wa kampuni walipwe kama wafanyikazi wengine every month. Na number three, kwa sababu tuko na nucleus na tumeweka concession kila mwaka, vile tunapatia wakulima wa chai bonus, wakulima wa miwa watapata bonus. Na nilienda nikaanza na kampuni ya Mumias, ilipatiana bonus last December. It is going to give out a bigger bonus this end of this year. And so will all the other factories. And I am prepared to put my name on the line because I know we are doing the right thing.